بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنه لقد فاز المتقون. وهذه الوصية هي وصية الله سبحانه وتعالى للأولين والآخرين، حيث قال ربنا تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, sambamba kabisa na kuzitaka swala na salam zimuendee kipenzi wa umma, mtume wa umma, mtume wa mwisho miongoni mwa mitume ya Allah tabaraka wa taala, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuhusieni sambamba kabisa na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama mada yetu itakuwa ikizungumzia hukmu lihtifal bi a'yadil kafara, hukumu ya Muislam kusherehekea, kufurahia idi za wasiokuwa Waislamu. Kabla sijaingia huko, ningeanza na mukaddima, ambao mukaddima huu utaweka wazi, je, dini ya Allah tabaraka wa taala inaoridhiwa ni dini gani, na ni yapi mauqif ya miongoni mwa makafiri kuhusiana na Uislamu huu? Je, dini yetu hii imekamilika au inahitaji ziada? Mubashara tukianza na aya miongoni mwa aya za Allah tabaraka wa taala, na aya hii huwa inapatikana katika mukaddimati mbalimbali, katika khitabi mimbaria na katika munasaba mbalimbali zikiwemo sherehe, katika hutuba za ndoa na mfano wake. Aya hii inanukuliwa sana na mashehe au walinganizi pale Allah tabaraka wa taala anaposema: Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mliomwamini Allah, mkaamini malaika wake, mkaamini vitabu vyake, mkaamini mitume wake, mkaamini siku ya mwisho na mkaamini qadar, khairi zake na shari zake. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini sambamba na hilo, hakikisha au muhakikishe hamfi isipokuwa mfe katika mila hii ya Uislamu. Yoyote anayejijua kwamba yeye ni mwanadamu ahakikishe kabla ya kufa kwake awemo ndani ya ulingo huu wa Uislamu. Lakini pia Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine yasema, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah tabaraka wa taala, dini inayomridhia Allah, inayomridhisha Allah tabaraka wa taala, dini ambayo anaikubali yeye Allah subhana, ni dini hii ya Uislamu. Na yeyote ambaye atapita mwenendo, atatafuta mwenendo usiokuwa Uislamu, hatakubaliwa na Allah tabaraka wa taala dini yake hiyo. Uislamu ni nini? Wanaeleza wanawachuoni wakitoa taarifu ya Uislamu kwamba huwa istislamu lillahi bitauhidi walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu minashirki wa ahlihi. Uislamu ni kujinyenyekeza, kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumpwekesha yeye Allah subhana, lakini pia kutekeleza kunyenyekea kwa Allah subhana kwa kumtii, kwa kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo, lakini kujiweka mbali kabisa na ushirikina na washirikina. Huu ndio Uislamu ambao Allah subhana ametuambia kwamba tusife isipokuwa tufe nao. Na Uislamu huu unaozungumzia ni dini ambayo imekamilika, na linasema kundi miongoni mwa makundi ya al-kufar ambao hawa wanawachuoni wanasema ndio alamuhum, watu wenye ilmu, na Allah tabaraka wa taala akawataja kama ilivyokuja tafsiri za aya katika Suratul Fatiha. Allah tabaraka wa taala pale aliposema ghairil maghdubi alaihim, wanawachuoni wakatafsiri wakasema ghairil maghdubi alaihim humul yahud alladhina akhadhu alilma wa taraku al'amala, hawa ambao Allah anawataja kwamba wamekasirikiwa na Allah subhana, hawa ni Mayahudi ambao wao desturi yao wamesoma na wanafahamu, lakini hawakufanyia kazi kile ambacho wamekisoma. Hawa miongoni mwao mmoja wao siku moja imepokelewa kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema anna rajulan qala lahu ya amira almu'minina ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alayna nazalat ma'shara alyahud latakhadna dhalika alyawma 'ida. Qala Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ayu aya? Qala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Faqala Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qad arafna dhalika al-yawm
والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم جمعة. Haya maneno kayazungumza mmoja miongoni mwa Mayahudi akimwambia Umar wakati wa utawala wake akiwa ni Amirul Mu'minin kwamba ewe kiongozi wa waumini Umar, hakika aya inayopatikana katika kitabu chenu ambayo nyinyi mwaisoma, aya hiyo laiti kama ingetelemkia sisi Mayahudi, Siku hiyo ambayo aya hiyo imeteremka tungeifanya kuwa ni siku ya sherehe, siku ya kufurahia, siku ya sikukuu. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamuuliza aya gani? Yule bwana akamwambia, akamsomea aya. Allah asema katika Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni mimi Allah dini yenu nyinyi Waislamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na mimi Allah nimekamilisha neema zangu kwenu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia dini hii ya Uislamu ambayo nimemteremshia Muhammad na umma wake. Nimeridhia dini hii kuwa ndiyo dini yenu, na mimi nitaikubali dini hii siku ya Kiyama. Umar bin Khattab akamwambia bwana yule kwamba tumeshafahamu sisi aya hiyo, tumeshaijua na tunafahamu mpaka siku ambayo iliteremka aya hiyo. Aya hiyo iliteremka siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama katika viwanja vya Arafa siku ya Ijumaa. Mahalu shahidi katika nukta hii ni kwamba dini hii ya Uislamu imekamilika, la yahtaju ila ziada. Dini hii haihitaji ziada ya aina yoyote, haihitaji nyongeza ya aina yoyote. Dini hii imekamilika. Kwa maana hiyo, katika Uislamu kuna idi ambazo zimetiliwa sheria kwa Waislamu kusherehekea, nazo ni idi tatu. Idi ya kwanza ni Idi al-Fitr, baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani. Lakini idi ya pili ni Idi al-Adha. Idi ya tatu ni Idi al-Usbu', ambayo ni idi ya siku ya Aljumaa, idi ya wiki. Kila wiki tuna idi ambao Muislamu kama anataka kusherehekea anaruhusiwa katika sheria asherehekee siku hizi. Kama atakuwa na chakula atapika, atavaa nguo zake nzuri, ataenda sehemu za kufurahisha nafsi yake, kufurahisha macho yake. Jambo hili limetiliwa sheria kwa Waislamu. Ama idi yoyote itakayokuwa kinyume na idi hizi tatu ambazo zimetajwa katika sheria haitakuwa sawa, haitakuwa halali, haitamwajibikia Muislamu kusherehekea, bali ni wajibu juu yake kujitenga nayo. Katika Uislamu hatujawekewa sheria kusherehekea hata mwaka mpya wa Hijiria. Hata mwaka mpya wa Hijiria hatujatiliwa sheria sisi kusherehekea. Tuachilie mbali hii miaka mingine ambayo ya kutunga ya wasiokuwa Waislamu. Lakini vile vile mtume wetu ambaye ndiyo mtume wa umma huu, ndiyo ambao mtume ambaye sisi tumetumwa na tumelazimishwa na Allah Subhana kumfuata mtume huyu, haijatiliwa sheria kwetu kusherehekea siku yake ya kuzaliwa.
With the American Express Gold Card, I can earn 4 times.
Tukiachilia mbali baadhi ya ndugu zetu, Allah tabaraka wa taala waongoze wao washerehekea, lakini katika upande wa kisheria yeye mtume alayhi salam hajaelekeza umma wake waweze kusherehekea siku hiyo aliyozaliwa, bali alitoa maelekezo.
Bluetooth disconnected.
Alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, akaulizwa akasema, hii ndiyo siku ambayo ulitu fihi, mimi nimezaliwa ndani yake, kwa hiyo ninafunga ikiwa ninamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuzaliwa katika siku hii, lakini pia ikawa ni sheria kwa Waislamu kufunga siku hii. Sasa haya ndiyo maelekezo ya Uislamu. Tuachilie mbali baadhi ya Waislamu wao wamevuka mipaka wakaenda kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika kusherehekea katika sikukuu zao. Kuna baadhi ya watu Allah subhana awape hidayah. Ukiangalia mwanadamu ni kiumbe wa ajabu mno, kiumbe wa ajabu mno. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu huyu ni dhalim, ni jahil.
Hafahamu kitu, anajidhulumu nafsi yake, anamdhulumu ndugu yake, anamdhulumu Mola wake. Bali dhulma iliyokuwa kubwa katika hizi ni yeye mwanadamu kumdhulumu Mola wake. Katika Maryam Allah tabaraka wa taala anatuambia, nasema Allah subhana, waqalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah subhanahu anatuambia kwamba kuna kundi miongoni mwa waja aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, wao wamevuka mipaka ya kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala, na wakasema katika madai yao, katika tuhuma zao kwa Allah subhanahu kwamba Allah kajifanyia yeye kuwa na mtoto, Allah amezaa. Tukirejea katika Suratul Ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, na sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Qur'ani hii ndiyo kitabu chetu na ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, kama alivyokisifia Allah tabaraka wa taala pale aliposema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, sifa yake kubwa ni kuwaongoza wamchao Allah subhanahu. Sasa katika kitabu hiki sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ta'dilu thuluth alquran, sura hii inalingana na theluthi ya Qur'an, yani kitu kimoja uigawe mara tatu, Qur'ani nzima uigawe mara tatu. Uchukue suratul al-Ikhlas peke yake, kisha sehemu iliyobaki ugawe mara mbili. Katika sura hii Allah subhanahu asema qul huwallahu ahad, sema wewe Mtume, Allah subhanahu ni mmoja, yuko peke yake katika rububia yake, katika uluhia yake, katika asma wa sifati zake. Allah tabaraka wa taala kapwekeka. Allahu samad, Allah ambaye yeye ndiyo mkusudiwa, Allah ambaye ndiyo mkusudiwa. Lam yalid, Allah subhana hajazaa, wala yulad, wala hakuzaliwa wala hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na Allah yeye subhana hana anachofanana nacho. Hakuna chochote katika viumbe vyake kikafanana na Allah katika sifa, katika majina, wama ashbaha dhalik. Sasa huyu ambaye kasifiwa hivi au kajisifia hivi katika Qur'an, katika sura hii, kikatokea kijikundi chenyewe kikamnasibishia Allah subhana kwamba ana mtoto ambaye mtoto huyu wadai kwamba ni Isa bin Maryam alayhi salam, ambaye huyu ni mtume miongoni mwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Wengine katika kundi hilo wakasema huyu ni Mungu. Wengine wakasema ni utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yote hizi au katika itikadi zote hizi ni kufuru billah, iyadhan billah. Hawa watu sasa wakamtuhumu Allah subhanahu kwamba ana mtoto. Allah asema kuendelea kuwazungumzia, laqad ji'tum shay'an idda, hakika mmekuja na jambo la ajabu kabisa, jambo la kustaajabisha, jambo la kusikitisha, jambo la kushangaza. Huyu mwanadamu ambaye ni dhaluma jahula, yeye anapotajwa Allah na sifa hizi anachukulia kawaida tu, mpaka baadhi yao wakafikia hatua ya kuwapongeza wale. Lakini Allah tabaraka wa taala katika aya hizi anatuambia takadu samawati yatafattarna minhu, hizi mbingu ambazo tunaziona hizi, ambazo miongoni mwa viumbe vikubwa vya Allah tabaraka wa taala na zenyewe zimo mbingu hizi, linapotokea kundi au akatokea mtu Au watu fulani wakatamka maneno haya kwamba ittakhadha arrahman walada, Allah na mtoto bwana, Isa ni mtoto wa Mungu. Wakitamka watu maneno haya, mbingu zinakaribia kuchanika kwa hasira, zinapata hasira kwamba Allah anazuliwa, kwamba ana mtoto. Lakini si mbingu tu, watanshaqu al-ard, ardhi na yenyewe inataka kupasuka pasuka kwa ukubwa wake huu. Hebu jiulize, ikitokea tetemeko tu unavyoona namna ardhi inavyokuwa, ikitokea ikipasuka sasa inakuwaje? Lakini viumbe hivi ambao ni jamaat, viumbe vigumu ambavyo havina uhai kama tulionao wanadamu, akisemwa Allah kwa sifa hizi mbaya, sifa chafu, vinakasirika kufikia hatua ya kutaka kupasuka pasuka. Lakini pia milima inataka kusambaa, isambae, iwe ni flat, iwe ni tambarale, iwe ni mchanga. Vyote hivi kwa sababu ya hasira vinayoipata baada ya mtu mmoja au kundi fulani kumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mtoto. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema mbele kwamba anda'u lirrahmani walada, hivi vinakasirika kwa sababu ya madai yao kwamba Allah subhana ana mtoto. Lakini wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, Allah kajitosheleza, haimpasi yeye Allah subhana, wala haifai kwa Allah kuwa na mtoto, kwa sababu vitu vyote duniani na ardhini na mbinguni vyote ni milki yake Allah subhana, na kila kisichokuwa Allah ni kiumbe chake, kila asiyekuwa Allah ni kiumbe chake. Kwa vyote hivi yeye Allah anavifanya atakavyo, hana haja yeye kujifanyia kuwa na mtoto, bali wote hawa ni waja miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Sasa mwanadamu huyu, tukiachilia ambayo huyu ambaye anamsifia Allah kwa sifa hizi, kinatokea kikundi kingine cha wao ambao kwamba wamedai wao ni miongoni mwa Waislamu, na hii ndio nasaha zinazowahusu watu hawa. Wao wamekubali Uislamu, na katika hao kuna makundi mawili. Kuna ambao wao asili yao si Waislamu, lakini baada ya kulinganiwa katika Uislamu wakakubali Uislamu, wakakubali kutii sheria, wakaingia katika Uislamu. Hawa wanaitwa Waislamu. Na kuna wale ambao wao Uislamu wameukuta majumbani kwao, wamezaliwa nao, baba Muislamu, mama Muislamu, babu Muislamu, bibi Muislamu. Wao wakauridhia Uislamu baada ya kuwa wamezaliwa katika hali hiyo, wakapata tamyiz, wakawa na upambanuzi, wakajua hili ni zuri, ni baya, huu ndio Uislamu, unatakiwa ufanye hivi. Wakakubali Uislamu huu na wakaahidi kuufuata. Sasa watu hawa wao wanashindwa na viumbe hivi ambavyo ni vigumu, ambavyo Allah kavitaja kwamba ikisemekana tu kwamba Allah ana mtoto, ikitokea mtu fulani kasema leo tarehe 23, 24 kesho, 25 kesho kutwa, siku zote hizi kuna messages zinatumwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanatumiana message mbalimbali, Heri Christmas na mfano wake, wakinasibisha kwamba tarehe 25 kuna kiumbe ambaye yeye ni mtoto wa Mungu. Wao wanavyoitakidi kwamba huyu kiumbe huyu ni mtoto wa Mungu, yani ana sehemu katika uungu. Hao wengine wakaenda mbali zaidi kwamba huyu ndiyo Mungu mwenyewe, lakini alizaliwa, alikuja kwa sura ya mwanadamu kuokoa ulimwengu, kuwakomboa walimwengu, kwamba huyu ni Mungu au mtoto wa Mungu, yoyote atakavyosema. Anakuja kusema kwamba huku ni mtoto wa Mungu, watu wakifurahia amezaliwa, happy birthday yake. Sasa huyu Muislamu ambaye yeye Alikubali kwamba mimi ni Muislamu, nafuata sheria ya Uislamu, Uislamu ambao Allah akatuambia tusife isipokuwa tufe ndani yake. Uislamu ambao umekamilika, una maelekezo ya kila kitu. Uislamu huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu ambacho kitakuwa ni sababu ya mwanadamu kuingia katika rehma za Allah na pepo yake, isipokuwa alibainisha jambo hilo, na hakuna chochote ambacho ni sababu ya mwanadamu kuangamia fi dunia al-akhirah, isipokuwa Mtume alihadharisha kwamba jambo hilo lisifanyike. Sasa katika hili baadhi ya Waislamu wao wakasema hapana, siku ya Christmas tunawatakia hongera wenzetu kwa kuzaliwa Mungu wao au kwa kuzaliwa mtoto wa Mungu wao. Muislamu anashirikiana na asiyekuwa Muislamu kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Huku tumeona kwamba ardhi, mbingu, milima hali yake inapokuwa baada ya maneno haya kutamkwa, lakini Muislamu yeye anaenda kumpa hongera jirani, kesho Mungu anazaliwa, au kesho mtoto wa Mungu anazaliwa. Hongera sana bwana. Mtoto Mungu anazaliwa kesho. Muislamu huyu ambaye kakubali Uislamu, Uislamu huu ambao umemfundisha kila kitu. Mtume alayhi salam kama aliweza kufundisha namna mtu atakavyokaa, atakavyojistanji akiwa chooni katika faradha yake, jambo la kisiri, jambo la mtu binafsi, lakini kwa sababu Uislamu ndiyo mfumo wa maisha kamili ya mwanadamu, haukuacha kitu katika hali zake zote, ulimwelekeza kila kitu. Uislamu huu ambao Mtume alayhi salam aliupambania yeye na masahaba wake, watu wakafa maelfu ya watu kwa sababu kuulinda huu Uislamu uwafikie watu watakaokuja baada, ambao miongoni mwetu ni sisi. Watu walitoa nafsi zao kuupambania huu Uislamu, kuhakikisha kwamba lengo ni kila mwanadamu aingie humu afaulu kule kwa Allah tabaraka wa taala. Watu wakatoa damu, watu wakapoteza mali, watu wa muda wao mwingi walichukua katika hali hii. Mtume alayhi salam umri wake yeye miaka 63, ameishi katika kuulingania Uislamu miaka 23 katika umri wake, miaka 13 akiwa Makka, miaka 10 akiwa Madina. Namna alivyopambana nyinyi mwajua, mnasikia sira na mfano wake, kuulea huu Uislamu huu uwafikie watu wengi. Lakini zama hizi Uislamu unachezewa na Waislamu wenyewe, kwamba kuna kushirikiana baina ya wao na wasiokuwa Waislamu katika mambo haya ya dini ya ibada. Hili si la mwanzo kwenu nyinyi zama hizi. Mtume alayhi salam baada ya kuwa dawa yake inafanya kazi katika mji wa Makka, kilitokea kikundi katika Makuraish wakakubaliana kwamba huyu watu mwezi huyu, kila tukikataza hivi ndo dawa inazidi, watu wanazidi kuingia katika Uislamu. Tukijitahidi kumpiga vita, wapi watu hawaelewi, walikuwa wachache, kila siku wanaenda wanaongezeka. Sasa huyu tufanyeni diplomasia, tutumieni njia nyingine ya kumdhoofisha huyu. Wakajipanga baadhi ya watu kumfuata Mtume alayhi salam, kukubaliana naye, wakamfuata pale. Sasa we Muhammad bwana, we mambo yako bwana, unatulazimisha sisi tuingie katika dini yako, na sisi tuna dini zetu hizi. Sasa tukubaliane kitu kimoja, wewe kwa sababu una Mungu wako mmoja, sawa, si hatumpingi, na sisi tuna miungu yetu mingi, tukubaliane sisi watu wa Maka tumezaliwa hapa hapa, wewe umezaliwa hapa hapa, na sisi pia. Siku moja wewe na wafuasi wako mje katika kuabudu miungu yetu, katika ibada zetu, tushirikiane pamoja, tusigombane. Na siku nyingine ambayo itakuwa ni siku ya kumwabudia Mungu wako mmoja, na sisi tutakuja kuunga mkono. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha suratan kamila, Sura kamili kuanzia mwanzo wa sura mpaka mwisho, akateremsha aya zinazomkataza mtume jambo hilo, na akamwambia mtume alayhi salam, waite hao makafiri, qul ya ayuhal kafirun, sema wewe mtume, enyi makafiri, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi mtume siabudu mnavyoviabudu nyinyi, mimi siabudu mnavyoviabudu nyinyi, na wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu mimi. Lakini mwisho wa sura Allah asema lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu, fanyeni ya kwenu, na mimi nina dini yangu, nifanye yangu. Kila mtu ajitenge katika ibada zake, tutakutana kwa Allah subhanahu wa ta'ala.